Mazishi ya Chira juu najua toliwa na Mwiti.
Get the fuck out of here.
Mazishi ya Chira juu najua toliwa na Mwiti. Naenda kuji self serve. Najua toliwa na Mwiti. Naenda kuji self serve.
Sasa watu wangu, guys, mimi hata nimeshtuka. Of all people guys, nimeona video ya Chesoni. We akisema mambo mazito mazito. Guys, don't mind about the darkness, niko mahali na hakuna stima. So nikaona Chesoni akinini aki, guys, kumbe marafiki wa Chira ndio waliua Chira. Mpaka Chira mwenyewe mumeona video akisema marafiki wanataka kumumaliza.
Unajua siwezi panda mat, watu wananichukia siku hizi. Everybody is killing me. Everybody wants to beat me. Wala siwezi tumia matatu ama any public means. Siwezi, everybody wants to beat me. Hata siwezi jificha mahali. Hata siwezi ingia mahali choo mtu niingie tu.
Hawataki kumuona mahali, wanataka kumchapa. Oh my goodness guys, mimi nimeogopa marafiki. Alafu ni kama spirit ya BRIAN CHIRA inasumbua Truth Watchdog aseme kila kitu,
You cannot tell me anything. You are murderers, you are killers, you know, and you are here bragging to have vehicles. Shame on you, Tizian.
na bado inasumbua Peter Kioi aseme what really happened. We
They sacrificed him like a sheep. Hivi. Now one day I told Chira, be careful with your friends. Hakunisikiza. They want to silence me by zipping up me. But those who claimed as friends are the ones that killed him. Trust or not. Wewe ukubali mkatae, that's how it is.
Guys, enyewe masaa ni mengi, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Imagine guys, Peter Kioi kila siku mumeona akiambia Trisha Khalid marafiki wa BRIAN CHIRA walimsacrifice wakapewa pesa mingi, na anasema vizuri yeye haogopi.
Ukweli, when I said Chira never died a physical and a natural death, I meant the friends gave him away. Like this. Shika huyu umbwa. Huyu anatuchosha. Mi siogopi hata nikifungwa maisha yangu yote. I say, I still repeat, friends sacrificed Chira. Close friends, those close friends sacrificed Chira. Sihitaji mtu, ndio sitaki kujua.
Wakitaka kumuua wamuue. Haki nimemhurumia Peter Kioi. Peter Kioi haogopi guys, Peter Kioi haogopi. We, mimi hata sijui tunaelekea wapi hii Kenya guys, ni kubaya saa hii. I wish kuna watu wangejitokelezea waongeleshe nani, waongeleshe BRIAN CHIRA at least atoboke kila kitu, kwa sababu guys, at the same time mimi naona ni kama BRIAN CHIRA alikuwa ameingizwa kwa hizi magroups mbaya mbaya, alafu maybe akaanza kutoa siri zao nje, na maybe wakaona juu BRIAN CHIRA ni mtu wa pombe, wakaona watamtoa nini, ataenda kulewa siku moja atoe siri zao zote. Guys, as we speak right now, sijui ni kwa nini kila mtu anasema Prince Mwiti ako concerned, Prince Mwiti ako concerned. Sijui ni kwa nini wanasema hivyo. We, haki mimi sijui ni nani aliua Chira. Siwezi sema aliuliwa ama hakuuliwa, lakini wenye wako concerned, haki kama ni kweli aliuliwa, may they never get peace.
Inauma sana. Unajua Chira hakukuwa na mtu wa kumtetea. Hata huyu shushi mwenye munaona akizunguka kwa mitandao hakuwa anampenda pia yeye. Ni kubaya guys, it is getting worse. Spirit ya Brian Chira imekataa kupumzika kabisa. Guys, mimi hata nishaacha kuweka hizi videos za Brian Chira, lakini bado nasikia kitu ikinisukuma ikiniambia usinyamaze, usinyamaze. We guys, ni kubaya, lakini Mungu atatuonekania. Mungu atupiganie kwa sababu marafiki wamegeuka na kuwa maadui. Wenye unacheka na wao leo ndio watakumaliza guys. Just be very careful. Brian Chira alikufa kifo cha uchungu sana. Brian Chira haku deserve, he didn't deserve all that. Eh? Nyinyi hamjui kama maybe Brian Chira ni kama aliuliwa mahali, alafu wakambeba wakampeleka kwa crime scene, wakadanganya ni ajali. Haki huyo, he was bright, alikuwa anaongea kizungu ingine smart. Alizikwa kama mheshimiwa. Watu after kumuua, kuna watu wametajirika, wengine wamehamia manyumba ya kifahari, wengine wamenunua magari, wengine wanacheza chini ya maji msijue. Lakini Mungu anaona hizo vitu zote. Mungu, mimi naomba tu kwa sababu mimi I'm very sure hakuna justice yenye itapatikana. Lakini ninamwombea tu Mungu wake ampiganie. Only God ndio anawezana na hii mambo ya Brian Chira. Kwa hivyo guys, ukiomba tamka neno moja tu. Guys, usiwahi taka kuua mtoto yatima. Walishika blood yenye haishikangwi. They just messed up with the wrong, yani ni kama Brian Chira ni sacrifice rejected. Juu hata wengine wameshaanza kukonda. Justice ya Chira itapatikana guys. Hata kama tutamaliza miezi ngapi. Kuna au watu wenye walimuua hiyo sako ndio wataanza kupigana. Na watapigana sana guys. Watapigana. Na hizi gift za TikTok mkuwe very careful. Naona TikToker mwingine akituacha hivi karibuni. Unaenda aje kukaa chini alafu unagojea gift ati unasema ati oh my God, amenitumia lion, amenitumia universe, amenitumia whale, hey. Guys, unamjua? Unajua background yake? Ama mumeonania kwa mitandao? Unajua kwa nini amekutumia? Guys, mimi nasemanga hivi, when the deal is so sweet, think twice. Brian Chira yeye mwenyewe alikuwa amesema nini kwa notebook yake? Nitapata magari ya kifahari, nitapata nyumba za kifahari, lakini nitaishi aje? Nitaishi na amani? Tafakari hayo. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? My friend, wacheni niwaambie. Kile ambacho utafanyia mwenzako kitakuja, definitely it will come back to you. Hata kama kitamaliza miezi ngapi. Najua kama ni kweli Chira aliuliwa, watu walilipwa mamilioni mingi sana. Mamilioni mingi sana guys, na I'm very sure. I'm very sure hizo pesa zitaisha na mtaanza kuregret why you did that to Brian Chira. And tell me why Peter Kioi kila saa anasema kuna mtu aliuliwa. Eh? Muniambie kwa nini anasema hivyo? Kwa nini anasema Brian Chira aliuliwa? Anyway guys, hebu achaneni, wacha tuache hizo story. Subscribe to my channel. Let me know what you think about it at the comment section. Bye bye guys, niko kwa kichaka.
Unajua siwezi panda mat, watu wananichukia siku hizi. Everybody is killing me. Everybody wants to beat me. Wala siwezi tumia matatu ama any public means. Yes, everybody wants to beat me. Hata siwezi jificha mahali. Hata siwezi ingia mahali choo mtu niingie tu.
They sacrificed him like a sheep. Hivi.
Now one day I told Chira, be careful with your friends. Hakunisikiza. And they want to silence me by zipping up me. But those who claimed as friends are the ones that killed him. Will never go far bila kufikiwa. Mi siogopi hata nikifungwa maisha yangu yote. I say, I still repeat, friends sacrificed Chira. Close friends, those close friends sacrificed Chira. Sihitaji mtu, ndio sitaki kujua.
Prince Mwiti, Buda, nauliza mbona kila msee anakupin tu wewe? Una get? Sijakuuliza mbona ulisema you won't go alone, oh down, sijui nini nini. Ah ah. Nauliza tu swali yenye pia unafaa kujiuliza. Mbona kila msee tu ndio anakupin kwa hawa so called friends wa Chira? Okay? You have to understand that. You are murderers, you are killers, you know, and you are here bragging to have vehicles. Shame on you, Tizian.